Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja kati.
Ni Ijumaa ya Septemba 13 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inakuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Elizabeth Joakim. Waziri wa Mambo ya Ndani nchini Tanzania Kangi Lugola amemuonya mwanaharakati Cyprian Musiba akitaka kuacha tabia ya kuchafua viongozi na watu mbalimbali kwa madai kuwa ametumwa na serikali. Wakati Lugola akisema hayo, Musiba amezungumza na MCL Digital na kusema yupo tayari kukamatwa, kuwekwa mahabusu na kufungwa jela, lakini hatoacha kumsemea Rais wa Tanzania John Magufuli. Lugola ametoa kauli hiyo katika mkutano wake na waandishi wa habari mjini Dodoma, kusisitiza kuwa Musiba akiendelea atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Na hasa kwa kutolea mfano, wako baadhi ya Watanzania wenzetu wanaweza kuwaaminisha Watanzania wenzao kwamba wao wako juu ya sheria, ama wakafanya vitendo ambavyo Watanzania wanadhani kwamba mambo wanayofanya yako sawasawa, na wanadhani kwamba mambo au vitendo wanavyofanya vinabarikiwa na serikali na vyombo vyake. Jambo hilo sio sahihi, jambo hilo sio la kweli. Na ndiyo maana nitumie fursa hii kumuonya mwanaharakati huru Cyprian Musiba ambaye mara kadhaa amekuwa akijaribu kuonyesha na kuwaaminisha Watanzania kwamba pengine serikali imemtuma, pengine rais amemtuma. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba serikali haiwatumi wanaharakati.
Wakati hali ya afya Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki jijini Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ikiendelea kuimarika, jopo la madaktari linakutana kuangalia uwezekano wa kumuondoa wodi ya uangalizi maalum ICU. Septemba 8 mwaka 2019, Askofu Ruwa'ichi aliyefanyiwa upasuaji wa kuondoa damu kwenye ubongo wake katika taasisi ya mifupa Moi, na hadi leo mchana alikuwa katika chumba hicho. Akizungumza na MCL Digital, ofisa uhusiano wa Moi Patrick Mvungi amesema jopo la madaktari 7 wanaomhudumia watakutana kuangalia hatua gani itafuata.
Tunawatangazia kwamba Askofu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anaendelea vizuri sana, na jopo la wataalamu ambao linamhudumia wataalamu 7 leo asubuhi lilikutana, walimwangalia, kwa kweli anaendelea vizuri sana. Na kila asubuhi pale wodini panafanyika sala au ibada fupi. Kwa bahati nzuri leo Mhashamu ameweza kushiriki kwenye ibada hiyo akiwa amekaa. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba wataalamu wetu wa mazoezi tiba ambao wanamhudumia leo wamemfanyisha mazoezi mazuri sana na ameweza kukaa kwa kipindi kirefu, pia ameweza kusimama. Kwa hiyo hiyo pia ni ishara tosha kwamba hali yake imeimarika sana. Kwa hiyo jopo linaendelea kumfuatilia kila baada ya lisali moja. Ni imani yetu kwamba ataendelea kuimarika zaidi, na jopo litakutana tena leo jioni, ukiacha hizi session za kila lisali moja, lakini jopo litakutana tena jioni saa 1, saa 10 kwa ajili ya kufanya tathmini kwamba aendelee kukaa pale ICU au ampeleke kwenye hatua nyingine, aidha aende HDU au aende wodini. Kwa hiyo maamuzi yatafanywa jioni na jopo la madaktari ambao wanahudumia, jopo la madaktari 7. Kwa hiyo tuendelee kumwombea ili afya yake iweze kuimarika zaidi, aweze kurejea kwenye shughuli zake za utumishi wa kuwalea waumini wa Kanisa Katoliki.
Wizara ya Afya imetaja sababu za kupandisha gharama za vipimo katika hospitali ya taifa Muhimbili kuwa ni wagonjwa wasiofuata utaratibu wa rufaa. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustine Ndugulile ameliambia Bunge leo Septemba 13 mwaka 2019 kuwa utaratibu wa kupata huduma katika hospitali lazima ufuate.
Lakini kumekuwa na baadhi ya watu ambao katika magonjwa ya kawaida ambayo yangeweza kutibiwa katika maeneo mengine wanakwenda moja kwa moja katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Ili sasa kuweka mfumo wa rufaa ukae vizuri, mtu ambaye amekwenda kwa mfumo wa rufaa gharama zake zinakuwa chini.
Yule ambaye amekwenda kwa mfumo nje ya rufaa, yule anahesabika kwamba ni mgonjwa amekwenda kama mgonjwa binafsi na gharama zake mara nyingi zinakuwa ziko juu. Lengo ni kuhakikisha kwamba mfumo wa rufaa unazingatiwa.
Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limesema halijapokea taarifa yoyote kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA juu ya madai ya kocha wa zamani wa Taifa Stars Emmanuel Amunike. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari jijini, katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao alikiri Amunike kudai stahiki zake, lakini pia FIFA haijawaarifu chochote kuhusu madai hayo.
Kuna ulazima wa kufafanua hili jambo kwa sababu mimi ni mambo ambayo sikuona lina tija kwa sababu ninalijua kwa undani, lakini nikasema hapana, ni vizuri nitoe ufafanuzi na labda waliopo kwenye kulifanya hili jambo lionekane ni kubwa na wenyewe wapate message ya kujitafakari. Mwalimu tuliachana naye hapa because tulikubaliana pande zote mbili kama statement yetu ambayo sisi tulitoa, na kila mmoja aliridhika na kuachana na mwenzie, ndio ilikuwepo. Na ni kweli, na nilikuwa nasema kila siku mwalimu alikuwa na madai yake ya msingi, yeye na taasisi, na kwenye makubaliano yake tulikubaliana tutamlipa madai yake pale kadri tunapopata fedha tunakuwa tunalipa ile madai yake ambayo ni ya msingi.
Na hapo ndo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani uzitafute kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Pia ukitembelea katika tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yanayojiri ndani na nje ya nchi.
Subscribe MCL Digital.